Karibu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na wewe msikilizaji wa AWR Tanzania kwenye kipindi hiki maalum kabisa cha Yatosha Jangwani. Kipindi hiki kinazalishwa na Hope Media NGBF ambayo makao makuu yake yako Kahama. Kipindi hiki cha kwanza tutatokea hapa katika eneo hili la Ushirombo katika wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Kipindi hiki tutaangazia kuhusiana na semina au seminishwaji kwa wainjilisti wa vitabu wapanda milima hawa kuelekea mikutano ya Yatosha Jangwani. Karibu uungane nami katika simulizi hizi ya takriban dakika 30 kutazama maandalizi ya Yatosha Jangwani kwa wainjilisti wa vitabu wapanda milima. Twende tukapande milima. Ni mwendo wa saa 2 hivi kutoka ilipo makao makuu ya jimbo dogo la Ukanda wa Dhahabu, wenyewe wakipaita NGBF, yaliyopo eneo la Malunga, wilaya Kahama, hadi kanisa la Waadventista wa Sabato Igulwa lililopo wilaya Bukombe mkoani Geita, ambapo hapa semina ya uinjilisti wa vitabu katika kanda ya Ushirombo inafanyika, wakinolewa tayari kuingia kazini kupeleka machapisho kuelekea mkutano mkubwa wa Kahama Net unaotarajiwa kuanza tarehe 11 Mei hadi tarehe mosi ya mwezi Juni. Hapa mkurugenzi wa uchapishaji na roho ya unabii katika jimbo hilo, Mchungaji Ruben Shija, ndiye mhusika wa kutoa semina hiyo, ambapo hapa anaanza kwa historia ya idara ya uchapaji kama idara kongwe ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato duniani na kwa jinsi ambavyo Mungu anaongea na watu wake kupitia maandiko matakatifu.
Mungu alipomuumba mwanadamu na kumweka katika shamba la Edeni, aliongea naye uso kwa nini? Bila kizuizi chochote. Mpaka alipotenda dhambi. Kama mwanadamu asingetenda dhambi, angeendelea kufurahia mawasiliano ya ana kwa ana na muumbaji wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Na kwa sababu mawasiliano ya uso kwa uso yalikomeshwa na dhambi, ilibidi Mungu atafute njia zingine za kuwasiliana na mwanadamu koma. Na hizo njia tuliziangalia asubuhi, tukaziona kwamba hizo njia ni kama zifuatazo. Mungu alianzisha njia inaitwa Urimu na Sumimu. Tuliziangalia asubuhi, si ndio jamani? Tukasema Mungu alitumia hekalu la jangwani kuwasiliana na mwanadamu, kuhani akiwa ameweka kifuniko chake cha mawe ya Urimu na Sumimu kifuani mwake. Aliingia hekaluni akiwa humo, aliweza kuwasiliana na Mungu kwa niaba yake mwenyewe na watu aliowakilisha. Ukisoma Kutoka 20 mstari wa 28 mstari wa 30. Msomaji hebu soma.
Nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha
Kuhani alivaa kifuniko ambacho kilikuwa na Urimu na Sumimu. Twende msomaji.
nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni
Zitakuwa juu ya moyo wa Haruni
hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana.
hapo atakapoingia ndani mbele ya nani?
Na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima.
Sawa sawa. Nuru ikionekana katika mawe ya upande wa kulia ilimaanisha kwamba Bwana amekubali maombi hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wingu la utusitusi au kivuli upande wa kushoto lilimaanisha Bwana amekataa. Kwa hiyo njia mojawapo iliyoanza kutumia Mungu kwa njia ya mawasiliano watu wake baada ya dhambi kuingia, tumeiona inaitwa Urimu na nini? Usije kusema sumuni sasa. Maana kuna matatizo ya watu. Urimu na Sumimu. Hebu sema wote Urimu. Halafu Sumimu. Useme sumuni, Sumimu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya pili tuliangalia, Mungu alianza kuanzia na watu wake kwa njia ya Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia tulisema Agano la Kale ni vitabu 30 na ngapi? 39. Agano Jipya 20 na ngapi? Na 7. Ukijumulisha unapata vitabu 60 na ngapi? Na 6. Kwa hiyo Mungu alianza kuwasiliana naye kwa njia ya Biblia. Ni mkusanyiko wa vitabu. Baada ya kitabu cha Petro wa pili tulisoma 1 mstari wa 19, msomaji soma. Najaribu kupita reference kidogo ili kufanya hiki kiwafikie wote, alafu nitagusa vitu vichache hapa chini.
Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi,
Tumeambiwa ya kwamba tuna neno la unabii lililo nini?
imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo
Imara zaidi. Mkiliangalia kama taa inayofanyaje?
inayong'aa mahali penye giza, mwafanya vyema.
Sawa.
Mpaka tutakapofanyaje?
Mpaka kutakapopambazuka.
Sisi tuna ujumbe ulio imara zaidi. Na ujumbe tutaendelea kuupeleka kona kwa kona mpaka mapambazuko. Bwana Yesu apewe sifa. Inashangaza mwinjilisti kuacha kazi, kukata tamaa, kugeuka kushoto. Na maandiko yangu yananiambia sisi tuna nini? Lina nini? Lililo imara zaidi nabii. Na hili tunafanya vema kuliangalia, kulipeleka, kulisukuma hata kwa washiriki wetu, kulichukua na kulisambaza katika taasisi mbalimbali, kwa ndugu na jamaa, kwa majirani, sehemu za mikusanyiko ya watu, kule mashuleni, kule hospitali, kule magereza, lipelekwe mpaka kutakapopambazuka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo njia nyingine Mungu anawasiliana nayo kupitia hilo neno ambalo ni Biblia, neno lake ambalo aliwavuvia manabii na liliandikwa liko imara zaidi. Timotheo wa pili 3 mstari wa 16, msomaji. Timotheo wa pili 3. Hiyo ni njia ya pili ambayo Mungu aliwasiliana na watu wake. Timotheo wa pili 3:16, msomaji.
Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho,
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho.
na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Ina kazi ya kutuonya makosa yetu na linatuongoza, linatuadibisha.
na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana watu wanapokataa maongozi ya Biblia wanafanya vituko. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekataa maongozi ya neno la Mungu, badala yake wanafanya vituko, maana wamekataa. Kazi ya neno ni kutuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupendekezea katika mchana wa leo, familia yako iongoze na neno la Bwana.
Amen.
Na kupendekezea katika mchana wa leo, kama una taasisi, taasisi yako iongoze neno la nani? Kama utakataa maongozi ya neno la Mungu utakuwa kituko. Wale waliokataa maongozi ya neno la Mungu wanakunywa pombe, wanalewa, wanaanguka kwenye mitaro. Waliokataa maongozi ya neno la Mungu wanavaa uchi mbele za watu, hawaoni shida na vingine vingi. Kwa hiyo neno la Mungu likawe kiongozi, na kwa sababu neno hili ndio tulipewa, tumesoma, tuna lile neno la unabii, sisi ndio tumepewa. Tunayo kazi mbele yetu kulisambaza kila kona. Pastor Benja ameeleza hapa, tuna zaidi ya watu milioni 60 Tanzania, lakini Waadventista wa Sabato milioni ngapi tu? Kwa hiyo tuna deni kubwa la watu 61,000. Dunia hii inafikia watu bilioni kama 8 hivi, lakini Waadventista wa Sabato ni kama milioni 22 zaidi. Tuna deni la watu bilioni 7 nukta nukta huko, lakini tumerelax. Hata tunapoitwa kujiunga na kazi ya kuyasambaza machapisho ili yaenee kama majani kila kona. Unajua machapisho yanatakiwa kuenea kama simu. Hebu niulize, nani hana simu hapa? Nyosha mkono. Haya, tena ambao hawana simu ni wa kuhesabu, lakini pia wanafahamu matumizi ya nini. Tunapaswa kuyasambaza machapisho kama majani zaidi ya mtu kuwa na simu. Yangeliweza. Na unajua tuna watu wanakusanyika. Nimetoa mfano hii stendi ya hapa Ushirombo, magari yanaingia na kutoka. Kazi yetu lingekuwa ndio bomba la kuwa pia machapisho, maana neno lile ni nini imara zaidi. Kule shule za msingi, na tumezivaa, tunasema Yesu anakuja. Nyinyi waimbaji mtaimba Yesu anakuja, hatakuja mpaka wote tupagawe. Tufanyeje? Kupagawa Roho Mtakatifu. Nilikwambia mganga wa kienyeji ili aweze kupiga ramli lazima apandishe kwanza hayo majini ya mpagae. Sisi hatupagawi na majini, tunapaswa kumpokea Roho atuchochee. Bwana asifiwe. Hatutaenda mbinguni kwa kuzubaa, kwa kushangaa, kwa kukaa, kwa kutazama. Kila mtu ahusike, na ndio maana tunasema tokomeza watazamaji. Haleluya! Kila mtu aingie kazini.
Vipo visa vingi vya kusisimua kuhusiana na idara hii, ambapo hutenda kazi ya kuwafanya wengi kuja kwa Kristo kupitia idara hii, ambapo kupitia ugawaji wa machapisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato wengi wameifahamu kweli na kuwa wafuasi wa Kristo.
Hii ndio imenileta kanisani. Nakumbuka mwaka 79 nilipewa Biblia na mwinjilisti mmoja Mlei. Biblia hiyo nikaisoma, lakini sikuitilia maanani sana. Mwaka 82 mpaka 89 niliitumia tu kwa matumizi hovyo kabisa, kuivutia sigara, lakini huku nasoma. Ilipofika mwaka 89 neno la Mungu likanigusa, Japo nilikuwa nimelitumia kwa matumizi yasiyostahili. Niliamua tu siku moja kwamba napaswa kumwamini Yesu ambaye amezungumzwa na maandiko matakatifu. Nilikuwa kila ninapotaka kutumia matumizi nasoma, wakati mwingine karatasi ambayo ninataka kuisokotea sigara ninaisoma, basi mambo hayo nayaonaona hivyo, lakini baadaye nikawa nalinganisha mambo yanavyoenda, dalili za ulimwengu zinavyoenda na yaliyoandikwa kwenye Biblia. Nikawa nasema mbona haya mambo yanafanana na vitu hivi ambavyo naviona kwa macho, yawezekana jambo hili la kweli. Na wakati huo nikiwa mtu ambaye kwa kweli hata watu hawakuweza kunifuatilia, kunihubiria, maana nilikuwa mtu ambaye nilikuwa naogopeka kidogo, nilikuwa mganga wa kienyeji. Sasa watu wengi hawakuwa na hamu ya kuniona, wakati mwingine hata kuja kunihubiria, ila kwa sababu nilikuwa na Biblia, wakati mwingine naifungia sigara, naisokota sigara, wakati nafunga dawa kwa wateja. Basi walishangaa hata mimi siku moja waliponiona nimeenda kanisani. Nilimwambia tu siku moja mke wangu kwamba nimeamua niwe msabato, maana nimeona neno la Mungu linasema hivyo. Hata yeye alishangaa. Alishangaa sana. Nikamwambia kesho ni Jumamosi, na mimi kesho naenda kanisani. Alishangaa sana.
Unapoona mimi leo ni mchungaji wa Lulembela, asili yangu nililetewa kitabu nyumbani wakati nilipokuwa sijawa muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ilitokea siku moja nyumbani tukapata mkasa na watu wengi walikuja kutuona kama majirani, lakini kuna mmoja miongoni mwa waliofika nyumbani alikuja tofauti na wengine. Mkasa uliokuwa umetupata ilikuwa ni nyumba yetu kuunguliwa moto, vyakula vikaungua moto, watu wakabeba nyasi kuja kutujengea nyumba ya nyasi. Lakini mtu mmoja ambaye namuita ni mtu makini, yeye alikuja kututia moyo, akaja na kitabu kilichokuwa kinaitwa Magonjwa Huletwa na Nini. Wakati huo nilikuwa naishi na baba mzazi ambaye alikuwa mlevi. Sasa niliposoma kitabu kikasema, hebu tazama nyumba ya mlevi, mkeo utatemeka na baridi. Kitabu hicho kikawa kinasema tatizo la nyumbani. Nilipokuwa nikiendelea kukisoma, mwisho wake kwa kifupi, nilikata shauri kuwa Mwadventista Msabato na nikaenda kanisani. Hadi leo mimi ni Mwadventista Msabato. Nakiri wazi kwamba vitabu vinavyopelekwa bure kwa majirani zetu, matokeo yake ni makubwa. Hata yule aliyekuwa ameleta kitabu nyumbani kwetu akanikuta mimi, hakuamini kwamba siku moja kwamba mimi nitakuwa mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kupitia kitabu alicholeta kilinisaidia mimi hadi leo ni muumini wa kanisa hili, na sio tu muumini, ni mchungaji.
Mchungaji Benjamin Kizuku ni meneja wa HHS, huduma ya elimu na afya nyumbani. Anatoa neno kwa wanasemina hao, kubwa ikiwa ni umuhimu wa wainjilisti wa vitabu kununua vitabu vingi na kuvigawa kwa makundi ya watu pasipo kusahau kusoma vitabu hivyo.
Na ukitafuna gombo, ukisimama kutoka watu wanaokota kitu. Sasa unalambalamba vimaji, hata neno lenyewe hauna. Hata ukitapika unatapika tu maji maji, tunakaukia hapo, hata inzi hawezi kukaa pale. Mimi mwinjilisti, huna kitu unachoweza kueleza, ushuhuda unaoeleza uliojaa ndani yako umejaza nini? Yaani una hamu, una shauku wasikie nini? Sasa msipende kununua ka kitabu kamoja kamoja, nunua hilo boksi na halafu ugawe. Ukinunua boksi, washiriki wa Ushirombo mkanunua maboksi 10 10 kila mwezi mkagawa, yaani mnakuwa mmefanya uinjilisti. Lakini pia mnunue vitabu vya kanisa, vitabu vya tredi, kwa mfano kanuni za kanisa muwe nazo, wanavyoamini Waadventista, misingi 28 viwepo, na vitabu vingine vya malezi, hii kinachoitwa nini, mashauri juu ya uwakili. Watu waelewe vitu vya Mungu ni vipi.
Kwa wanasemina nao wanakiri kupikwa vyema kuingia kazini ili waweze kupata mavuno mengi kuelekea mkutano wa Yatosha Jangwani ambao huu karibu mlangoni.
Nimefurahia kwa semina hizi za uinjilisti wa vitabu
Ni semina ambazo zimeamsha ari mpya na kasi mpya kwa ajili ya kazi. Baada ya semina hizi tafanya kazi kwa viwango vya juu kuwaleta watu kwa Yesu kwa njia ya machapisho. Mkakati niliojiwekea ni kuwa na maombi mengi ili Mungu aweze kunipatia fursa nyingi za watu watakaodhamini kazi kwa ajili ya kufikia watu wa aina mbalimbali. Katika hilo nimejipanga kuwa na marafiki kadhaa nitakaowasomesha katika masomo ya Sauti ya Unabii ili kuandaa kwa ajili ya mahubiri yaliyoko mbele yetu Kahama Net Event.
Tumejipanga kuhakikisha ya kwamba machapisho yananunuliwa kwa wingi, na si kununuliwa tu, yanakwenda yanagawiwa kwa watu, na kupitia ujumbe huo watu wengi wapate kuokolewa, na si hivyo tu, baadaye kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kama mtaa, makanisa matano na makundi manne, tumejipanga kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na hasa katika swala la ununuzi wa machapisho haya na kuyagawa bure kwa watu ambao wasiofahamu imani yetu tulio nayo.
Nimebarikiwa sana katika semina hizi ambazo zimekuja pia kututia nguvu, kutupatia chaji mpya kabisa. Nina imani ya kwamba baada ya mafunzo na maelekezo haya kutoka kwa viongozi wetu, mimi kwa kweli nimebarikiwa sana, ninazidi kutiwa moyo kusonga mbele na kazi ya Mungu kupitia idara ya uchapishaji.
Na hii ni kwamba kutiwa moyo wa injilisti kuifanya kazi ya Mungu ili kusudi kama mwinjilisti mmoja nitakiwa uongoe mwinjilisti mwingine kuingia katika chama hiki na kuifanya kazi ya Mungu, tusapotiane kupeleka machapisho kwa wingi. Lakini pia katika washirika makanisani pia wajitokeze kwa wingi kununua vitabu kwa wingi ili tuvigawe katika sehemu mbalimbali maeneo mapya kwa ajili ya roho za watu kuongolewa.
Na hizi zinanisaidia kuelewa. Kwanza nimejifunza kitu kimoja, nimeelewa umuhimu wa idara ya uchapaji. Nilikuwa naifahamu kwa kawaida sana, lakini sasa hivi nimejifunza kwa ukamilifu mkubwa kwamba hii idara mwanzilishi wake ni Mungu. Kwa makanisa ninayaasa idara hii ya uchapishaji iyape kipaumbele kikubwa. Idara ya uchapishaji ipewe kipaumbele kikubwa, kwa sababu ndipo Mungu mmoja mmoja anaweza kumfahamu Mungu, tofauti na mahubiri ya hadhara. Kuna watu ambao hawawezi kufika kwenye mahubiri ya hadhara, lakini mkiwa na vitabu mkawapelekea watapata muda wa kuvisoma, na yale machapisho yanaishi, tofauti na yale mahubiri ya hadhara. Mtu akishasikiliza neno anaweza akasahau, lakini akiwa na kitabu atakisoma nyumbani, atakisoma ofisini, na ataendelea kujikumbusha zaidi na zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kimechapwa. Kanisa langu limejipanga vizuri kuanzia ngazi ya uongozi mpaka mshiriki mmoja mmoja kuelekea mahubiri ya Kahama Net Event. Tumejipanga, tunatarajia kuwa na mahubiri ambayo ni ya satellite tutakayoyaonyesha kwa njia ya televisheni, lakini tutakuwa na mahubiri ya hadhara, na ikiwezekana tumejipanga kualika watu kwa wingi kuhudhuria, kuhakikisha kila mmoja ambaye tutamfikia anahudhuria kwenye hayo mahubiri na kulisikia neno la Mungu.
Jina langu naitwa Neema Lameki Samsoni. Niko hapa Ushirombo, kanda hii ni APD katika kanda hii ya Ushirombo. Tunaendelea na semina hizi. Nimefurahi sana kuwa na semina hii ambayo inawasaidia wainjilisti kuwapa nguvu kwa ajili ya kuendelea na kazi. Hata waliokuwa wamekata tamaa katika semina hii ninawaona wanakuja kwa nguvu. Lakini pia katika semina hii kupitia mafundisho naona washiriki wengi wanabarikiwa na kusapoti wainjilisti wa vitabu ili kununua vitabu vingi kwa ajili ya kuvipeleka katika maeneo mapya. Mipango mikakati kuiandaa semina hii tumeiandaa kwa makusudi maalum kwamba kuanzia pia tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu mpaka tarehe 13 wainjilisti hawa wa vitabu katika kanda ya Ushirombo watakuwa na mahubiri kule na Mpalahala. Kwa hiyo tunatamani kupata vitabu kwa wingi, hususani katika siku ya Sabato, wafadhili wetu ambao mara kadhaa wanafadhili vitabu kwenda katika maeneo mapya. Ni eneo jipya kabisa ambalo Waadventista ni wachache sana, na kulingana na vitabu ambavyo tumevipeleka mara kwa mara katika maeneo mapya. Na mwaka jana tulikuwa na mahubiri pale Nyang'hwale katika eneo jipya kabisa, kijiji ambacho tulikuta Mwadventista mmoja tu, lakini sasa tunamshukuru Mungu Na tulibatiza watu 47 na sasa mwezi wa 3 huu limetengwa kuwa kanisa. Kwa hiyo naona ni mafanikio makubwa ambayo yanapatikana kupitia kazi ya vitabu na wainjilisti wanaendelea kusonga mbele katika kazi hii.
Semina hii ni muhimu kwa maandalizi ya mahubiri ya Kahama ambayo yatarushwa kupitia vyombo vya habari vya kanisa hilo TMC na kuwafikisha ujumbe kwa maelfu ya watu ambao wengi watabatizwa na kuwa wafuasi wa Kristo. Ambapo hapa mkurugenzi wa idara ya uchapaji na roho ya unabii katika jimbo dogo hilo la Nyanza Ukanda wa Dhahabu anatoa neno kwa waumini kujihusisha.
Fanya kazi kwa haraka kwamba machapisho yetu washiriki wetu wanunue kwa wingi. Ninazo oda, makanisa fulani yametoa oda vitabu vya milioni 1, vitabu vya shilingi kadhaa. Tumeendelea na hata hivi ninavyozungumza tumeanza kule Shinyanga, tumepeleka taasisi moja shule ya msingi, zaidi ya vitabu 2000 viligawiwa kwenye kanda la Shinyanga. Lakini pale Kahama wiki chache ambazo zimepita, mwezi huu tuligawa zaidi ya machapisho 400 na tumeendelea kusambaza kwa lengo kuu kuandaa watu kwa ajili ya tukio kubwa ambalo liko mbele yetu la Kahama Net Event YatoshaJangwani. Na hivyo nitoe wito kwa washiriki wote wa jimbo hili na mahali popote kwamba tungeweza kuyachukua machapisho kwa haraka na kuyapeleka kila sehemu, kuyagawia watu wetu, wangeandaliwa haraka na injili yetu ingepenya na mavuno yangekuwa makubwa, maana ujumbe wetu ungewafikia hata ambao hawezi kuja katika mahubiri yale ambao tungeandaa. Vijizuu pia vingechukuliwa kwa wingi, visambazwe kila kona katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunao msukumo mkubwa wa kusomesha masomo ya Sauti ya Unabii. Wainjilisti wa vitabu wanaendelea na zoezi hilo, wameanza. Lakini sisi pia tumeshaanza mahubiri ya ndani. Kwa mfano kule kanda ya Katoro zaidi ya watu 70 wamebatizwa. Watu 40 wamebatizwa mtaa wa Nzela. Lakini watu 27 wamebatizwa mtaa ule wa Butundwe. Na eneo hilo lilikuwa jipya, hatukuwa na kanisa. Wainjilisti wamepiga kambi, wametembea nyumba kwa nyumba na ikagundua kwamba kile kijiji kuna washiriki wetu walioingia mule wakalala, wamerudishwa na mkono wa Bwana, na sasa tumepata kiwanja, kazi imefunguliwa kule Butundwe. Kule kanda ya Sengerema pamekuwepo na mahubiri kule Kijiweni, kanisa la Ruchanga. Wahubiri wetu walipiga kambi hapo, lakini wainjilisti wa vitabu wamekuwepo hapo nyumba kwa nyumba kuandaa watu na kupeleka injili. Zaidi ya watu 17 wamebatizwa. Kule Geita napokea taarifa, kazi imeendelea, wamepiga kambi pia wainjilisti ya Lale nyumba kwa nyumba.
Mchungaji Shija haishii kwenye uhamasishaji tu. Hapa anatoa wito kwa mabaraza ya kanisa kuweka bajeti kwa ajili ya ununuzi wa machapisho na kuyagawa kwenye maeneo maalum ikiwemo maeneo yenye mikusanyiko ya watu.
Ninatoa wito kwa wazee wa kanisa na mabaraza ya kanisa kuweka programu maalum ya kuweka bajeti ya kanisa kwamba mwezi huu tutanunua machapisho kadhaa na kuangalia eneo mojawapo ya kupeleka. Kwa mfano kwenye mji wa Kahama, stendi yetu ya Kahama ina watu wengi wanaoingia na kutoka. Natoa wito kwa makanisa ya mji wa Kahama kuweka programu kwa mwezi, kuyanunua machapisho na kuyapeleka kwenye stendi ya mji wa Kahama ambapo watu wanaingia na kutoka. Ninatoa wito kwa sababu tunazungukwa na taasisi nyingi sasa. Tuna shule za msingi ambazo zina watoto wengi, shule za sekondari, taasisi mbalimbali. Tuweke programu ya kununua machapisho kama ambavyo tumeanza Shinyanga. Tulianza na mtaa wa ushirika, machapisho mengi zaidi ya 2000 yamenunuliwa na kupelekwa sekondari katika mtaa huo, na watoto waligawiwa, wanafunzi walifurahia sana. Hapa Kahama tumefanya programu hiyo, vitabu 400 vimegawiwa kwenye shule ya sekondari hapo ndani ya mji wa Kahama. Kwa hiyo ninatoa wito makanisa yetu, mabaraza ya kanisa, msilale sasa. Ni wakati wa kuweka bajeti kabisa kwamba mwezi huu tunakusudia kununua vitabu kadhaa na kuchagua eneo mojawapo ya taasisi zetu zinazotuzunguka kama nilivyoeleza, shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vingine, lakini maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu, lakini na jamii za wenzetu wa imani mbalimbali kuwapelekea machapisho.
Tunapoelekea mkutano huu ambao unatarajiwa kuwafanya wengi kuwa wafuasi wa Kristo, rai inatolewa kwa washiriki na waumini kuwa na maombi mengi na kuwasomesha watu masomo ya sauti ya unabii, ambapo hapa mwenyekiti wa jimbo dogo la Ukanda wa Dhahabu NGBF Mchungaji Enoch Marwa Sando anapaza sauti.
Tunatia moyo kila mshiriki wa Nyanza Gold Belt Field, kila mshiriki, viongozi kwa washiriki, kila mmoja atafute watu 10, watu 10 atakaowaombea, atakaowasiliana nao, atakaokuwa karibu nao, atakaowaalika. Hawa watu 10 muombe Mungu waje kwa Yesu. Angalau basi hata watatu walete, Roho Mtakatifu awaguse waje kwa Yesu. Angalau watatu wabatizwe.
Ombea, kila mshiriki aombee watu angalau 10. Lakini katika mkakati wa kuwafanya watu kuwa wanafunzi, tunatamani kila mshiriki aandikishe mtu mmoja angalau katika masomo ya Sauti ya Unabii. Kwa hivyo mimi nichukue nafasi kutoa wito tunapokuwa katika maandalizi ya matukio haya makubwa, na hasa katika jimbo letu, mahubiri ya Kahama Net Event yenye neno kuu YATOSHA Jangwani. Nikutie moyo mshiriki wa Nyanza Gold Belt Field, jiandae kikamilifu kuwa mbaraka katika kufanikisha mkakati huu mkubwa. Tunapojiandaa tunatamani kila mshiriki aingie kazini kuandikisha watu katika masomo ya Sauti ya Unabii. Mimi ninatoa wito, wachungaji simamieni hili. Kila mshiriki katika mtaa wake asimamie hili. Kwenye mabaraza iwe ni ajenda. Mabaraza yapitishe mikakati na fedha kwa ajili ya kununua masomo mengi sana yaweze kuwepo. Kila mshiriki ashiriki huu mbaraka mkubwa. Mimi natoa wito kwa kila idara pia kushiriki. Idara ya huduma, wakurugenzi wetu wamejipanga vizuri. Idara ya huduma imejipanga kuwashirikisha walei kuingia kazini, kuandikisha watu wengi katika masomo ya Sauti ya Unabii. Idara ya huduma za wanawake, idara ya huduma za watoto, idara ya vijana, idara ya chaplainsia, idara ya muziki, idara ya publishing. Kila idara imejipanga kushiriki kikamilifu katika kampeni hii ya kuandikisha watu wengi kadiri inavyowezekana katika masomo ya Sauti ya Unabii. Kupitia njia hii wengi watafanywa kuwa wanafunzi wa Yesu, na unajua matokeo ni ubatizo mkubwa. Tunatamani mafanikio makubwa. Kahama Net Event iombee, matukio mengine ya uinjilisti yaombee, lakini kuwa tayari kushiriki. Tunajiandaa na Kahama Net Event. Unajua yatosha jangwani ndio neno kuu. Mungu akubariki sana. Sisi NGBF tunaamini pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Mungu akubariki sana unapokuwa tayari kushiriki kampeni hii kubwa ya kumletea Mungu roho nyingi.
Baada ya kutoka kanisa la Igulwa lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Bukombe eneo la Ushirombo, sasa ni muda wa kurejea Kahama ambapo yalipo makao makuu ya jimbo la Nyanza, ukanda wa dhahabu. Hapa ndipo mahubiri makubwa ya mkutano wa Yatosha Jangwani yatakapofanyika, na kama ambavyo umeshuhudia, hizo ni shamla shamla tu na za mwanzo kabisa kuelekea mkutano huu wa Yatosha Jangwani. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Kofira, kwenye kamera akiwepo Priscilla Saru. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, tukutane kipindi kijacho ambacho chenyewe tutakita kambi katika kanisa la Nyahanga ambapo ndipo penyewe jikoni mahubiri yatakapofanyikia. Karibu mtazamaji, na kwa heri kwa sasa.